Hapa tuko kazi na mwenye hii kazi amelala kwa darasa.
Naam. Aha.
Hii ilikuwa kazi yake, lakini sasa imebaki kuwa kazi yetu. Ye mwenyewe kazi yake ni kutembea tu huku na huku, lakini kazi hataki. Sasa maji leo imeingia mpaka kwa manyumba, tunashindwa tutafanya nini? Na tutaambia nani kama sio MCA? Nani mwingine wa kukimbilia hapa? MCA wetu ametuangusha na sisi tumechoka, na tunamwambia tunapatana kwa debe. Hatungoje huko kwa debe. Huko ndo pale tutapatana. Hatuwezi fanya kazi yake, yeye analala kwa ofisi. Analala kwa darasa. Hii ni kazi vijana walikuwa nafaa wakuwa wakifanya hapa. Yeye anafanya nini? Na ukimwendea anasema oh, ndakuja, ndakuja. Ndakuja mpaka siku gani? Leo maji imeingia kwa manyumba akisema nakuja, nakuja, nakuja. Na achoki. Hiyo kukuja anajua sana. Lakini wakati ya kuja kwa mtaro huko, kuja kwa manyumba kuomba kura, alikuwa halali. Anakuja, achoki. Anatutembelea mpaka usiku. Lakini saa hii sasa ashapata, sasa ni kutuhangaisha. Na sisi tumechoka na raundi hii tunamtoa hapo. Tunamtoa hapo.
Kama mnavyoona, vijana wamejitolelea kutengeneza mtaro baada ya mvua iliyonyesha muda kidogo imepita, imeadhirisha mavitu zao ndani ya manyumba, maji imeingia kila sehemu, mpaka wenyewe wamejitolelea kufanya hii kazi na tuko na viongozi.
Na kolera pia.
Magonjwa yanapurupuka kwa sababu ya hii maji machafu ya taka. Hakuna drainage system, imeziba yote mpaka inabidi watu mtaani wajitengenezee wenyewe. Sijui kama kiongozi ana habari hii, lakini kwa saizi akiweza kuona itakuwa ni muhimu akishughulikia hii mambo.
Na yeye mwenyewe si anaishi hapa bondeni, kwani atakuwa hajaona?
Sina uhakika na hiyo, lakini tunaomba kama anaweza kuwa na uwezo afike hapa tusaidie pia pamoja na vijana, tufanye hii kazi kwa pamoja, tutengeneze mitaro kwa usalama ya watu.
Aya, wawish saum makbul na Ramadhan Karim.
Tunawaombea saumu makbul.
Tunaendelea na kazi ambayo kiongozi wake amekosea, hakuji, haonekani na hata hapatikani.
Amepigaje hiyo wewe?
Sasa hatujui ni nani atatuongoza ikiwa yeye amepotea. Sasa kupotea kwake tunataka tujue atapatikana namna gani, ama tuchukue mwingine badala yake.
Tumechoka bwana.
Tumechoka.
Tumechoka na huyu jamaa bwana. Ni nini hii sasa hii? Haya, tumechoka bwana. Kazi moja tutafanya mara ngapi?
Mara
Kila siku ni kazi ya mtaro. Kila siku kazi ya mtaro. Yeye kazi yake ni kukaa huko kwa ofisi bwana. Tumechoka na yeye bwana. Hii maji mpaka inaingia kwa manyumba na haoni. Kila siku tunamwimbia kama wimbo. Na hii kazi ni yake. Wakati ya kura naamka asubuhi hapa na mapema. Wakati ya kura naamka asubuhi hapa na mapema. Anakuja kutuamsha sasa ile sisi tumelala na tunaamka turudi nyuma, lakini hii anakataa bado. Hii kazi yake nimemwendea mara ngapi? Kwani kazi yake nimemwendea mara ngapi? Kwani kazi yake itakuwa ni kutuhangaishaga hapa hivi? Kazi yake ni kutusumbua hapa hivi. Kama hataki kutupea vijana kazi, achane na kazi. Kama hataki kupea vijana kazi, achane na kazi. Maji leo imeingia kwa nyumba ya mama fulani hapa hivi. Tunashinda tukisumbuana bana.
Tunamwambia saizi
Tunaishi tukimwambia nyumba inaingia maji, inaingia maji. Kwani sisi hatuna kazi ya kufanya?
tunamwambia amebakisha mwaka moja,
Na mwaka si mingi, mwaka ni moja ama mbili. Na hii kazi anajifanya iko nayo, hii kazi itaisha.
abakisha moja, hiyo ingine ni ya uchaguzi.
Hata Uhuru alikaa miaka 10 na hapo unafikiria itaisha. Hii yake tano ndio haitaisha. Ah, hiyo sasa ni ujinga. Asitubebe ujinga namna hiyo. Tulikuwa tunamwamini kama MCA, lakini tumeona hii sasa, yani sasa arudi ende akanyonye. Hii ni mchezo. Arudi ende akanyonye kwanza. Hii sio kazi tutakaa hapa tunaangalia. Kazi yake bana.
Mimi naitwa Mama Jambio, Mama Firdaus.
Anasahau ati
Maji inatuingilia kwa nyumba sababu mitaro zote zimeblock,
tuliondoa mwingine tukamweka
Tukaweka yeye ati sababu ni wa nyumbani.
mitaro zote zimeblock, hata si hii
sababu ni wa
Na
peke yetu.
nyumbani.
hatukurudi nyuma mzee.
Na tumeamua leo tuzitoe sababu mtaro imetuchokesha mpaka maji imeingia ndani, itatubeba na tunajuaje kama president wa kesho ndiye ataanguka kwa hii mtaro?
Mpaka kwa ile plot ya pale mbele. Ule mama ametoka, mami etoko mami pale kwa mami. Ametoka akafikiria sisi ni watu wa kazi kwa vijana. Anashangaa mbona tunaruka kwake.
Kwa hivyo serikali inafaa kuangalia hii mtaro.
Anashangaa mbona tunaruka kwa?
Kwake
Susan, tunaomba Fadhili Msuri MP wetu, tunaomba hii mtaro
Sasa tutafanya namna gani sisi tufanye hiyo kazi?
ajue muda si nini, si
tufanyie mambo. Because tujui kama president wa kesho ama
Hii
kubwa inabaki.
MP wa kesho, MCA wa kesho ndio wataanguka kwa hii mtaro.
kazi ni kidogo. Na sisi tulikuwa tunajua anaenda miaka 10.
Hata watoto hapa tunawatoa, mavi,
Lakini sasa
Sasa
sewage zote zimejaa hapa.
amejaribia sasa.
anajiharibia.
Hata sio hizi tu, kuna ingine huku hivi hivi mtaro zinaingia kwa kila manyumba.
Atani MCA wa nyumbani.
Sasa tunaomba mtuangalilie hizi mtaro sana.
Tulihangaika hapa na yeye tukahangaika.
Mpaka leo tumechoka, tumeamua sisi wenyewe tuingie, hata ni kuoga tumeoga, ndio tuingie jikoni, sababu saa hizi mafutani ni za kupika futani.
Akuje nimuoneshe pale maji inaingia bana.
Ndio maanake tumeamua tuingie kwa mtaro tukaoga, sasa ndio tuweze kupikia watoto, sababu watoto wanaanguka kwa hizi mtaro vibaya sana.
Watu wanacheza bana.
Waacha wazee wetu waendelee na sisi ndio tuwaandalie kitu ya kukula.